Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni matumaini yangu mzima wa afya mtazamaji wa MCL Digital. Karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Pamoja nami studioni ni Alfred Zakaria, mmoja wa waandishi wa habari wa gazeti la The Citizen. Yeye atakujuza kile ambacho magazeti yote matatu wamekuandalia kwa leo. Bwana Alfred, karibu studio.
Asante sana.
Hebu tuambie msomaji leo ategemee nini katika magazeti yote matatu, tukianzia na gazeti la Mwananchi.
Asante Bwana Malanga. Habari ni nyingi, lakini kwa uchache zile ambazo zimepewa ukubwa, nikianza na gazeti la Mwananchi ni kuhusiana na tume iliyoundwa ili kuweza kuhakiki mali za Chama cha Mapinduzi. Sasa imeleta taarifa yake huku ikibainisha kwamba kumekuwa na wizi, utapeli pamoja na rushwa, na ripoti hiyo amekabidhiwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na amedai kuifanyia kazi. Sasa ili kufahamu ni yepi yaliyojitokeza, msomaji asikose nakala yake ya Mwananchi. Habari nyingine ni kuhusiana na mbunge wa Mbeya mjini anayejulikana maarufu kwa jina la Sugu. Jana ameweza kutinga bungeni huku akiwa amevalia namba yake ya ufungwa wakati anatumikia adhabu yake jela. Na habari nyingine ni shahidi ameweza kueleza mahakama kwamba muhtasari uliokuwa umeandaliwa na wenye ajenda ya kubadilisha watia saini katika chama cha soka TFF, kwamba ule muhtasari kumbe ulikuwa umegushiwa. Sasa shahidi ameweza kutoa na nini mahakama imeamua baada ya maelezo ya shahidi. Mwananchi imekuletea kiundani kabisa msomaji wake. Hayo ni machache tu yaliyopo katika gazeti la Mwananchi. Na katika gazeti la The Citizen habari kubwa ni kuhusiana na bajeti ya maliasili na utalii ambayo inaendelea kujadiliwa bungeni, huku wabunge wakihoji uhalisia wa takwimu za wageni ambao wanaingia nchini pamoja na mapato ambayo yanapatikana kutokana na sekta hiyo na uhalisia uliopo kwa wakati huu. Habari nyingine katika gazeti la The Citizen ni kuhusiana na kwa nini wafanyabiashara wengi ambao wanasafirisha bidhaa zinazoharibika haraka kama hazijahifadhiwa vizuri, yani perishable goods, hupenda kutumia uwanja wa ndege wa kimataifa wa nchini Kenya, Jomo Kenyatta International Airport, na kuacha kutumia viwanja vya ndani wakati wanasafirisha bidhaa hizo kwenda nje ya nchi. Na habari nyingine katika gazeti hili zuri la The Citizen ni kuhusiana na bandari ya Dar es Salaam. Kuna ripoti imeitaja kwamba bandari hiyo haijakidhi vigezo vya kuweza kuhifadhi meli kwa muda mrefu bandarini. Basi hayo na mengine mengi, usikose nakala yako nzuri ya gazeti la The Citizen.
Kipindi hewani ni MCL Magazetini. Sasa tuangalie yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Bwana Alfred, tuambie katika gazeti la Mwanaspoti kunani huko?
Kwenye gazeti la Mwanaspoti kama ilivyo ada, mambo ni mazuri, lakini kwa kubwa zaidi ni kwamba Ngoma sasa apata mrithi ambaye ametua Yanga. Ili kupata ni nani, amekuja lini, amesaini vipi, basi Mwanaspoti imemletea msomaji kiundani zaidi. Na habari nyingine ni Simba kampuni ya itesa Yanga. Sasa ili kufahamu Yanga inateseka kiasi gani na kwa nini, basi usikose nakala yako nzuri ya Mwanaspoti. Lakini pia katika gazeti la Mwanaspoti usikose makala mbalimbali zinazochambua kuhusu michezo mbalimbali, ikiwemo makala za kombe la dunia, usajili kule barani Ulaya na mambo mengi kemkem na mambo mengi yanahusiana na mpira pamoja na michezo kwa ujumla. Asanteni.
Nikushukuru sana Bwana Alfred kwa muda wako.
Asante sana.
Na kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizo na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Alex Malanga. Asanteni na asubuhi njema.